Alfajiri Alhamis Septemba 6 mwaka 2018. Matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa popote pale ulipo Tanzania. Mimi ni Janet Mesomapya na kukaribisha. Hii ni Daily News Digital. Karibu sana tuzifahamu habari ambazo zimetokea kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Karibu sana. Kabla ya kuanza na uchambuzi huu, nikutajie msamiati wetu wa leo ambao ni neno frenolojia. Maana neno frenolojia ni taaluma ya utambuzi wa tabia ya mtu kwa kutumia umbile la kichwa chake. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza moja kwa moja na gazeti la HabariLeo ambalo limesheheni habari mbalimbali. Ukurasa wa kwanza ukiwa na habari kama kibano cha walimu wa Kware chaja. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini pia JPM acharukia matajiri wapora ardhi. Ni habari nyingine ambayo imetoka kwenye ukurasa huu wa mbele ambayo imetokea huko Mara ambapo Rais Magufuli yuko kwenye ziara yake ya kikazi. Lakini Kijazi akemea vitendo vya rushwa kwa wahandisi ni habari nyingine pia ambayo imepewa uzito kwenye ukurasa huu wa mbele. Na makontena ya Makonda hatarini kuteketezwa ni habari ambayo pia inapatikana kwenye gazeti hili. Unaweza ukapata nakala yake ili kusoma habari hizi kwa undani kabisa. Kwa upande wa michezo pia kuna habari mbalimbali, moja ikiwa ni tuna mbinu za kutosha. Hayo yamesemwa na kocha wa Taifa Stars Amunike. Lakini pia Rage awapa somo wanachama wa Simba ni habari nyingine hiyo. Dr. Shein aendeleza michezo kwa vitendo pia kutoka Zanzibar huko unaweza ukaisoma kwa undani ukipata nakala ya gazeti hili la HabariLeo. Na Dogo Janja akanusha kuachana na mkewe Uwoya. Hiyo ni habari ya burudani kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo. Kwa upande wa gazeti la Daily News ukurasa wa mbele pia umesheheni habari mbalimbali. Moja kati ya habari hizo ikiwa ni Magufuli atema cheche, aagiza hatua kali dhidi ya mkandarasi wa mradi wa maji Bunda na mmiliki wa Musoma Hotel. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti hili la Daily News ukurasa wa mbele. Nyingine ikiwa ni Tanzania yaelekea kufanikiwa katika kuteketeza kichocho na magonjwa ya minyoo. Ni habari njema kabisa hiyo ya afya. Unaweza ukapata nakala ya gazeti hili kusoma kwa undani kabisa habari hiyo. Afrika na China wapitisha azimio la makubaliano ya ushirika imara, ni habari ambayo pia ni kubwa kwenye ukurasa huu wa mbele. Muswada wa sheria ya bodi ya walimu wasoma bungeni kwa mara ya pili imewekwa faini ya milioni 3 na kifungo cha miaka 5 jela kwa kosa la kufundisha bila leseni. Ni habari nyingine pia hiyo unaweza ukaisoma kwenye gazeti hili la leo. Kwenye upande wa habari za michezo na burudani ambao ni ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, habari kubwa ni Taifa Stars kamili imesheheni zana zote kuivaa Uganda Cranes. Kocha Amunike adai jijini wakati timu ikijiandaa kuelekea Uganda. Ni habari kubwa ya michezo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Lakini pia nyota chipukizi wa Ndondo Cup Sanga apata nafasi ya kufanya majaribio na timu ya Uturuki ya Besiktas. Ni habari nyingine pia hiyo ya michezo kwenye ukurasa huu wa nyuma. Tanzania yataka kuandaa mbio za nyika za Afrika mnamo mwaka 2020. Pia unaweza kupata undani wa habari hii kwenye gazeti hili la Daily News. Na wacheza golf watatu wa Tanzania, yani Hawa Wanyeche, Madina Idi na Angel Eton wang'ara tena michuano ya wazi ya Ghana. Ni habari nyingine pia hiyo ambayo inapatikana kwenye gazeti hili la Daily News. Nikushukuru tu kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi huu wa magazeti. Nikusihi tu upate nakala ya magazeti haya Daily News pamoja na HabariLeo kujua kilichoandikwa kwenye kurasa zake za ndani, lakini pia pita kwenye tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News kwa habari mbalimbali kwa saa 24, na subscribe na kaa karibu na Daily News Digital, YouTube channel yetu hiyo kwa habari mbalimbali pia, na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kwa kuwa nami. Mimi ni Janet Mesomapya. Siku njema.